Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ananeemesha neema kubwa na neema ndogo ndogo. Lakini pia niwashukuru wazazi wangu, mama yangu na ndugu zangu wanaonisupport, pia familia yangu, wasanii wenzangu. Kiukweli imekuwa changamoto kidogo au imeniwia ugumu mpaka kufanikisha hapa kwa sababu ya kujitafuta mpaka kufikisha na kuwa na kitu kama hiki. Lakini ni issue ambayo nimeanza nao muda mrefu sana. Kazi za sanaa nishaanza kufanya, lakini pia baadaye nikajiingiza kwenye simu. So nilianza kuuza simu tangu nikiwa nafanya sanaa muda mrefu, karibia miaka 7-8 nyuma. Kwa hiyo unaweza mtu akachukulia kama nimeanza jana au juzi, lakini na muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya mimi kujitafuta huku nafanya kazi zangu za sanaa, na kwa sababu tunajua maisha ni magumu sana. Na ukiegemea upande mmoja sana, usipowekeza, baadaye inaweza ikakugea ugumu kidogo kwenye mambo yako mengine. Kwa hiyo nilifikiria kwamba biashara ya simu naweza kuifanya kwa sababu tayari nishakuwa na experience nayo tangu hapo awali. So mimi baada ya kujipatapata kidogo vihela vyangu vya jua kali, sometimes kidogo tunahangaika hangaika, tunauza magari, tunauza nini. Kwa hiyo nikajikuta nimemix mix, nikasema sasa nahitaji kuwa na duka official kabisa. Lakini by the time nilikuwa niko na duka, niko na jamaa yangu anaitwa Danto, Hussein Danto huyo hapo. Nilikuwa na share naye ofisi moja. So tukawa tuna ofisi moja lakini ina watu wawili. Na nashukuru sana kwa namna ambavyo alinipokea, alivyonisupport. Kwa hiyo na mimi nikajitafuta kutokea pale na sasa tukakubaliana bwana tunakuwa pamoja. Wewe unabaki na duka na mimi nafungua duka lingine. So kwangu ni kitu kikubwa na kitu ambacho nilikuwa nimejipanga taratibu.
Tumeona umeambatana na wasanii wenzako, marafiki wako wa karibu. Pembeni tunamwona Yusufu Mlela, lakini dada yetu Love yupo na kaka yetu mkubwa Uncle Zumo yupo ndani.
Yeah.
Wao kama marafiki wa karibu, kuna mmoja wao hata ambaye ushawahi kuwaza kumpa uambasada kwa ajili ya kukusupport na kukutangazia biashara yako?
Kwanza mimi wasanii karibia wengi sana ni kama ambassador wangu kwa sababu wamekuwa wananisupport mno. Kwa hiyo nitashindwa kumchagua mmoja kwamba awe tu special kwamba ambassador wa Mkukila Phones. Ila naamini wasanii karibia wote mimi nitakuwa kwangu ni ambassador kwa sababu wamekuwa wananisupport. Brother Mlela hapa nishafanya biashara za simu sio mara moja. Dada yangu hapa akashaniungisha simu sio mara moja. Kwa hiyo ninao wengi. Na wao naamini kwamba mimi wanitumie. Kwa sababu kuna wengine kuja Kariakoo hawawezi kutokana na ratiba zao, kutokana na mambo yao kuwa mengi. Kwa mimi nipo kama kwao wanitume. Chochote wakihitaji kuhusu simu, kuhusu mambo ya phones, yani chochote kile mimi nipo na nitawatumikia kwa wakati wowote. Kwa hiyo kwangu hawa ni familia yangu, na bahati mbaya tu leo kwa sababu bado tuna shoot jua kali. So hata wengine wameshindwa kuja kwa sababu wako locations na vitu vingine vinaendelea huko. So mimi nimepata dharura kwa sababu natakiwa nifanye launch, nizindue. Kwa director Lamata anaendelea huko kufanya yeye, mimi niko hapa kwa ajili ya hili jambo.
Tunajua kwamba muda mwingi huwa unatumia kwenye kushoot, kuwa location na vitu kama hivyo. Sasa utaweza vipi kujigawa huku biashara huku maigizo yanakusubiri yanakuhitaji kwa kiasi kubwa, na hususan tukiangalia familia ya Diba ndio namba moja ambapo upo pale kwa ajili ya kuwapa patashika kina wajomba pale. Sasa nafasi hiyo utajigawa vipi huku dukani huku kwenye maigizo? Muda wako umepanga panga vipi hapo? Tunahitaji kujua.
Biashara, mimi nafanya biashara muda wote, 24 hours nafanya biashara. Lakini hapa ni address, kwa maana kwamba ili uwe na sehemu sahihi, kwamba kuwe kuna sehemu kwamba ukimhitaji Mkukila ni hapa. Lakini hata nisipokuwepo mimi, kuna watu watakuwepo hapa kwa ajili ya kuniwakilisha mimi. Nina mdogo wangu anaitwa Dula Kush, yuko hapo ofisini, lakini pia na jamaa yangu wengine watakuwepo, kwa hiyo na mimi pia nitakuwepo. Muda ambao niko kazini nitakuwa na shoot na shoot, nikitoka location hii ndio sehemu yangu ya pili ya kazini. So nitakuwa nitapatikana pia. Kwa hiyo kuna siku ambazo tuko free, kuna siku za likizo, nitakuwa niko muda wote.
Wengi wao wasanii wengi tunawaona wakifungua biashara huwa wanapenda kujiweka nyuma na kuweka mbele wapenzi wao au watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano, lakini wewe imekuwa tofauti. Hatuoni shemeji, hatuoni chochote. Watanzania wanataka kujua au mashabiki zako wanataka kujua kwamba brother yetu Mkukila yuko single au yupo kwenye mahusiano na kuna mtu anamdate.
Mkukila is taken. Mimi nishachukuliwa jamani. Tayari nina mtu, mpenzi wangu, kipenzi, nampenda sana na ananiombea sana. Na nilitamani pia awepo, lakini kutokana na sababu hizo nje ya uwezo wetu kwa leo ameshindwa kuwepo hapa, lakini Mungu ni mwema, niko na mahusiano na nampenda sana na ananisupport sana. So kutokuwepo kwake hakumaanishi chochote kwamba labda kuna ubaya wowote au nini, no. Ni kutokana tu na majukumu. Yeah.
Tunajua kwamba wengi wanaofanya biashara ya kuuza simu, especially brand za iPhone, bei zao zinakuwa zimechangamka. Kwako wewe kwenye ubazi wa bei imekaaje?
Mimi bwana na hapa kwanza Watanzania na mashabiki zangu kwamba kutakuwa kuna ofa za kutosha sana kutoka MK Store, lakini pia bahati nzuri au habari njema nimepata agents kutoka Canada, agents kutoka Dubai, agents kutoka China. So nitakuwa naagiza simu kwa bei nzuri sana kwa sababu na watu wa uhakika ambao wako kule wananitumia simu moja kwa moja direct. So kwangu nitawauzia simu kwa bei ya kawaida mno, na wakitaka simu yoyote waje wanione Mkukila, na hata kama wale ambao wanataka kulipia kidogo kidogo pia tunafanya huduma hiyo kwa MK Store Mkukila Phones.